Mkoa wa Songwe umejipanga kutumia kliniki tembezi ili kufikisha chanjo ya surua, polio na rubela. Akizindua chanjo hiyo katika mji wa Tunduma, katibu tawala wa mkoa wa Songwe David Kafulila amebainisha kuwa kutokana na jiografia mkoa huo wamelazimika kutumia kliniki hiyo ili kuwafikia watoto wote wa mjini na vijijini.
Kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata chanjo hii. Huduma hii kwa wale ambao wanatoka kwenye mazingira magumu kijiografia itawafikia pia kwa vituo vya afya ambavyo vinatembea. Tutakuwa na kitu kama mobile dispenser, kwamba tutakuwa na vituo ambavyo vinatoa afya mobile. Kwa wale ambao wanatoka kwenye mazingira ambayo hayafikiki kijiografia watafikiwa kwa utaratibu huo, na kampeni hii itasimamiwa na mkoa pamoja na wilaya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa machifu na wazee wa mila mkoa wa Songwe amesema kuwa pamoja na huduma hiyo ya kliniki tembezi, kumekuwa na waganga wa jadi wanaowapotosha wananchi kwa kuambia kuwa chanjo hizo zinapoteza nguvu za kiume na kwamba kama viongozi wa mila hawatawafumbia macho waganga hao wa jadi feki.
Wanaoishi na watoto sana ni wakina mama. Ile ya kusema mtoto anaugua mpeleke kwa mganga wa kienyeji, usijaribu. Mpeleke kwanza zahanati.
Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Songwe wameshukuru serikali kwa kuanzisha kliniki tembezi ambapo wamesema itasaidia watoto wote mkoani humo kupata chanjo.
Ndiyo, kwa sababu wanafuatwa huko huko. Kwa hiyo wanawasaidia watoto ili wasipate hata gharama ya nauli.
Ugonjwa wa surua ni ugonjwa mmoja hatari sana, unaweza kusababisha kilema, upofu wa macho, ulemavu. Kwa hiyo ni faida yani.
Mganga mkuu wa wilaya ya Momba Janet Makoye amewataka wananchi kutumia vizuri nafasi hiyo ya kuwapatia chanjo watoto wao, ambapo amesema huduma hiyo itatolewa kwa siku 5 mfululizo. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.